Hivi karibuni TID alikuwa anahojiwa na Wasafi TV na akawa anatania kwamba mtangazaji asimsogezee karibu microphone kwa sababu kuna bakteria katika hiyo mic na kwamba wasanii wa Singeli wanaitumia sana hiyo mic. Hii kauli ya TID ikawa imewakasirisha wasanii wengi sana wa nyimbo za Singeli, wakaichukulia kauli yake kama ameudharau muziki wa Singeli na wasanii wake. Dulla Makabila akawa ameposti hiyo video akamponda sana TID na kusema kwamba amewadharau na mambo kama hayo. Kwa aliongea vitu vingi sana hapa, na hii ni post ambayo ilipata comments nyingi sana. Sasa leo Instagram TID amemjibu Dulla Makabila. Na kama ambavyo namjua TID ni mzee wa utani sana. Tazama alivyomjibu hapa kwa kauli yake Bwana Makabila.
Ndio, nitaka nikwambie kitu gani unajua? Let me make these things clear once and for all. Juzi nasikia oh, wasanii wa Singeli wanaongea vitu kibao, kila mtu mwingine anasema hivi, anasema hivi. Come on guys, I was just trying to make a point there. Eh? Come on, I was just trying to make a point. Lakini oh, kuna mwingine sijui MC nani naye ananitishia mimi. MC nani wewe bwana, mbona hivyo wewe mtoto mdogo? Au nikufue wewe MC nani wewe bwana? Usinitest wewe mimi ngoma ngumu wewe mtoto mdogo wewe. Alafu nakwambia Makabila, sikiliza Makabila, wewe na wewe MC wako wewe, MC nani sijui MC Mashuzi, njooni wote wawili, niwapige nyinyi wote wawili kwenye ulingo. Na wafueni nyinyi wawili wote. Watoto wadogo eti, oh, nya, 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 nya. I said what I said, I did what I did because I am who I am. Vuju Venga ni yeye. Watoto wadogo stay away. Au vipi bwana, usinitoe kwenye appetite yangu ya breakfast. I'm too humble these days. Lakini mkija wawili na wapiga wote wawili. Afua. Ase nitawachakaza. Ah, cut.